Bana, hii hapa ni EMTV, jina langu ni Erasto Mashauri. Leo kwenye studio zetu tupo na mgeni ambaye anatokea Recap Academy. Hii ni kampuni ambayo inahusika na mambo ya kusapoti vijana, wanafundisha ujuzi wa kupika mahotelini, ususi na mambo mengine mengi ambayo wapo nayo. So kuna mengine mengi ambayo sijayaelezea hapa, lakini tupo na mwenyeji wetu atatufahamisha yote kupitia kwenye studio zetu za EMTV. Anaitwa James Kitema. Karibu sana brother.
Naitwa James Kitema kama ambavyo umeweza kunitambulisha. Nashukuru kufika kwenye studio za EMTV.
Ndio.
Ni initiative mzuri mnafanya vijana. So kwa ufupi kuhusiana na Recap Academy ni kwamba tunawa empower au tunawasaidia vijana kuweza kupata skills, yani ujuzi wa kuweza kuwasaidia katika maisha, kwa sababu tunaamini vijana wana ndoto. Ndoto zao hizo haziwezi kuwa halisia mpaka apate maarifa sahihi. Kwa hiyo sisi kwa kugundua hilo tumeona tukija na skills za ushonaji, skills za mapishi, skills za hairdressing, yani ususi, hii itawasaidia vijana hao waweze kuajirika, lakini pia waweze kujiajiri na kuingiza au kujipatia kipato. Kwa hiyo ndicho ambacho tunakifanya, na ofisi zetu ziko barabara ya Boko Magereza, jirani kabisa shule ya sekondari Boko, eneo la Kinondoni hapa mkoani Dar es Salaam. Lakini pia tuna ofisi ndogo eneo la Machinga Complex kwa ajili ya kozi ya ushonaji, lakini pia tunashirikiana na wadau mbalimbali kuhakikisha kwamba skills tulizonazo tunaweza kuwafikia vijana wengi sana waweze kunufaika na mafunzo yetu.
Na hii mlianzisha toka lini mpaka sasa hivi mna muda gani?
Recap Academy ina miaka 4 toka 2019. Yes, inafanya kazi, lakini kwa mwaka jana 2021 tulifocus zaidi katika kufanya pilot ili tuweze kutesti kama hiki tunachokifanya kweli kinapendwa au kina value yoyote. So tulifanyia eneo la Ubungo Riverside. Tunashukuru Mungu vijana 10 walikuwa empowered, waliweza kujifunza ushonaji. Tukaona oh, kumbe skills hizi zinahitajika, alafu demand ni kubwa. Tukaona okay, acha sasa tufanye kwa ukubwa zaidi, na ndio maana tuko kwa ukubwa zaidi.
Hasa ni upande wa mapishi mnapata watoto wa kike na wa kiume, right?
Yes.
Okay. Anapokuja anatakiwa aje na nini? Yaani ili kuanza masomo moja kwa moja. Ada pia ni kiasi gani kama kuna ada ambazo anatakiwa atoe?
Asante sana. So umeuliza swala la msingi, na kusema ukweli sisi ni kampuni, lakini tumejikita zaidi katika kuwasaidia, kwa sababu sisi tunachoamini zaidi vijana wapate maarifa. So ada yetu ni bei ya chini sana, 250,000 kwa kozi ya ushonaji kwa miezi 3.
Miezi mitatu.
Yes, kwa kozi ya ususi ni 150,000. Vile vile na kozi nyingine ya ususi, kozi ya mapishi, zote hizo ni 150,000 kwa miezi 2. Kwa hiyo hii inaonyesha namna gani tunahitaji kila mmoja aweze kupata skills. Na hata hivyo tunaambia sio lazima uwe na pesa yote, ukilipa tu 50,000 endelea, ili mradi tu uwe very committed kuhakikisha kwamba unapata skills, kwa sababu jukumu letu sisi kama academy ni kuhakikisha kwamba vijana wanapata ujuzi. Sio tu ujuzi, lazima wapate kile wanachokitaka. Kama anataka ajira, basi tumtafutie kazi aweze kugenerate an income. Kama anataka kuanzisha biashara, lazima tuangalie sisi tunamsupport namna gani aweze kuanzia. Lakini pia tuishie hapo, lazima vijana wetu tuwa capacitate katika kujifunza skills mbalimbali za biashara, waweze vizuri. Sio unampa kweli mashine, bwana mashine hii nenda kafanye huo ujasiriamali ukashone, lakini hajui hata keeping records. Kwa hiyo sisi tunaenda mbali zaidi kuonyesha kwamba kila mmoja mwenye nia anaweza kutimiza, yes, malengo yake.
Okay. Na ikitokea ndo amelipa 150,000 alafu akashindwa kumalizia ile nyingine, mnasamehe tu, sio?
Si, kama nilivyokuambia, sisi hatuangalii tu pesa.
Yaani sisi tunachojali ni commitment ya mtu. Ndio maana naambia ili uanze lipa angalau 50,000 ili tuonyeshe kwamba wewe uko committed na uko tayari kuweza kujifunza. Lakini hizo zingine unaendelea kulipa kidogo kidogo, umepata 1,000 unaweka, umepata 2,000 unaweka. Yes, lakini pia tuna utaratibu mzuri zaidi. The more, kama nilivyosema, tuna malengo mazuri makubwa. Kama utaweza kuwa mwaminifu kwa kidogo, means na sisi tutakuaminisha na kukulipa au kukufanyia vikubwa zaidi. Lakini kama hauaminiki, tunafanyaje? Tunakuacha na utakuwa unaendelea na maisha mengine. Lakini tunatamani kila mmoja aweze kujitambua, kila mmoja aweze kupiga hatua na kutimiza yale malengo alionayo kimaisha. Yeah.
Okay, ni kama idadi ya wanafunzi wangapi ambao tayari washapita kwenye mikono yenu sasa hivi?
Asante sana kwa swali zuri. Kwa
Kwa toka mlipoanza.
toka tulivyoanza, kama nilivyosema, mwaka jana tulifanya pilot kwa wanafunzi 10, lakini kwa mwaka huu pia mpaka saizi tunao wanafunzi takriban 15 kwa kozi zote hizo.
Ndio.
Yes, tunatarajia tuweze kupata wanafunzi zaidi 15, 15.
Wanafunzi? Okay.
Yeah.
Sawa, na hiyo ni hapo ni kwa miezi mitatu.
Yes, miezi mitatu.
So baada ya miezi mitatu hao hawatakuwepo tena.
Sisi program tumedesign kwa miezi mitatu, lakini haimlimiti mwanafunzi kujifunza zaidi ya hapo. Kwa hiyo anaweza akasoma hata kwa miezi 6, kwa sababu hatufundishi tu vijana, wengine unakuta unawafundisha wafanyakazi. Anakwambia mimi kwa siku na kipindi kimoja, na mwalimu anakuwepo pale. Leo labda anajifunza kukata, wiki ijayo anajifunza kutengeneza hiki, wiki inayofuatia atajifunza kitu kingine. Kwa hiyo inategemea, lakini angalau kwa hayo masaa tunatarajia kwamba kama mtu ataweza kuattend mfululizo angalau miezi 3 kwa kozi ya ushonaji awe vizuri, lakini haizuiliwi na ada iko pale pale.
Okay, na nyie hamna watu, hamna wadhamini ambao wanawadhamini nyie kama nyie kampuni yenu
Yes. Wadhamini hatujajikita sana katika kuwatafuta, hatuwezi kusema hawapo, lakini hatujajikita sana kwenye kuwatafuta.
ambao wanawapush wanawapa?
Lengo letu kubwa ilikuwa tusimame kwanza, tuonyeshe kwamba okay, tunaweza.
Na tumeanza.
Tunaweza kweli kusimama sisi wenyewe bila hata hao wadhamini. Lakini kama sisi wenyewe mpaka saizi tunajiona kwamba tumeweza, tunawakaribisha wadau waje tufanye kazi kwa pamoja. Tuko very open.
Okay, na mnawakaribisha lakini bado hamjaanza kuwatafuta kwa nyie. Hamjaanza kuwatafuta nyie lakini mnawakaribisha, right?
Yes, tunawakaribisha. Tuko modo wetu iko very clear. Kwa hiyo waje tukae mezani tuzungumze namna gani tunaweza tukawafikia vijana, maisha yaendelee, kwa sababu lengo letu ni kuona kwamba kila mmoja anafikiwa na hizi skills ambazo tuko nazo Recap Academy.
Kuna watu ambao pia wengine watakuwa hawana hata hiyo 50,000. Hamjawahi kupata mtu ambaye amekuja anahitaji kujifunza lakini hata hiyo 50,000 ambayo nyie mmeiweka kwamba 250,000 ada, lakini mnaruhusu hata mtu anaweza akatoa 50,000 na akaendelea kujifunza. Kuna watu hata hiyo 50,000 hawana lakini wanahitaji kujifunza na wana huo uhitaji kabisa.
Erasto, nashukuru kwa swali zuri.
Hamjawahi kuwapata?
Kikubwa hao watu wa namna hiyo tumeshawapata, lakini kwa experience tulionayo, mtu ambaye hawezi kuweka hata 1,000, hata 20,000, hata 2,000, mara nyingi huwa wana drop. Kwa hiyo commitment ni kitu cha msingi sana. Sisi hatuangalii eti pesa unayo. Mimi mwenyewe nimeshasaidiwa mara kibao, nimeshasaidiwa na vitu vingine vikubwa zaidi, lakini kwa sababu mtu anaona oh, huyu mtu ana utayari wa kusaidika. Yeah. Mara nyingi mtu ambaye yuko tayari kutulipa pesa, kulipa gharama, ni mtu anayejua kwamba mimi niko hapa na najua ninachokifanya na naingia kweli naenda kufanikisha lengo langu. Kama huwezi kujicommit hata kwa 500, lakini sisi tutakuwa na mashaka kwenye na wewe.
Kwa hiyo lazima awe na kitu kwanza ambacho ye mwenyewe atakuwa anaumia kwamba nimepoteza kitu fulani ili kujifunza hiki kitu.
Utayari ni jambo la msingi sana.
Shukrani sana.
Asante sana Erasto.